Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wa DDAY Television Tanzania, ni mimi mtangazaji wenu kutoka DDAY Television, kwa majina naitwa Ramadhani Mangara. Leo tumekuja kumtembelea msanii nguri maarufu Tanzania katika tasnia ya muziki wa kasida, kwa majina anaitwa Bwana Adam Malaika. Leo tupo maeneo ya nyumbani kwao kwa Mwinyi Amani, tunaelekea nyumbani kwake kwenda kufanya mazungumzo mawili matatu. Nawaomba watazamaji muwe sambamba nami, munifate kwa ajili ya kwenda kumshuhudia msanii wetu nguri Tanzania wa kasida, ndugu Adam Malaika. Ndo tunaelekea hivi kwenda kuzungumza naye mawili matatu. Karibuni. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wapendwa wa DDAY Television, ni mimi mwasilishaji wenu Ramadhani Hussein Mangara kutokea DDAY Television Tanzania. Leo tumetembea tembea katika viunga fulani vya maeneo ya Buguruni kwa Mwinyi Amani. Kwa bahati nzuri tulikuwa tumemtafuta bingwa mmoja na fanani mmoja katika tasnia ya muziki wa kasida Tanzania. Walillahi alhamdu, tumefanikiwa kumpata. Tupo naye hapa, tunazungumza naye mawili matatu. Ni vyema akajitambulisha yeye mwenyewe, nanyi watazamaji mkaweza kumsikia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu yangu, kwa majina tunaomba ungejitambulisha ili Watanzania waweze kukusikia.
Adam Malaika.
Asante Bwana Adam Malaika, wewe ni msanii mkubwa sana Tanzania katika tasnia hii ya kiunga cha muziki wa kasida. Je, mpaka sasa umefanikiwa kutoa albamu yoyote?
Adamu Malaika ametoa albamu nyingi na wingi unaanzia mbili. Kwa albamu zipo karibuni tatu.
Alhamdulillah, shukran Bwana Adam Malaika. Ndugu zangu, Bwana Adam Malaika anatuambia kwamba wingi unaanzia mbili, na bahati nzuri yeye ametoa albamu nyingi zaidi ya mbili. Kwa hiyo bado tunaendelea kuzungumza naye, atatujuza vitu vingi. Kama wapenzi wa tasnia hii ya muziki wa kasida wanakufahamu kwa kupitia nyanja tofauti tofauti, lakini mpaka sasa hivi tunaweza kuzungumza kwamba wewe Bwana Adam Malaika upo kimya sana katika tasnia hii. Unaweza ukawaeleza kwa nini Watanzania ama wapenzi wa sanaa hii ya muziki wa kasida, kwa nini upo kimya katika kipindi hiki?
Naweza nikasema sipo kimya, bali watu wamezoea kuniona katika television na video mbalimbali, hasa katika mauzo pia ya CD. Kwa sasa hivi ndo naandaa albamu nyingine, kwa hiyo tushaandaa audio na muda si mrefu zitaanza kuachika, nitaanza kuachia video na watu wataanza kuniona kama walivyonizoea.
Asante. Lakini ndugu yangu Bwana Adam Malaika, changamoto zipo nyingi sana katika muziki huu wa kasida nchini Tanzania. Nini changamoto inayokukuta wewe katika kipindi hiki ama katika muziki huu?
Changamoto ni zile zile tu kama waimbaji wengine wote wanavyo, yani changamoto ni upokeaji. Yani Waislamu kwa ujumla bado hatujawa serious katika upokeaji wa kasida. Kwa hiyo si mimi tu, kila mwimbaji kasida bado analia na hilo. Yani hatujapokea bado kasida kwa dhati kabisa. Hiyo ndio changamoto ya mwimbaji yoyote yule wa kasida. Maanake tunapopokea Waislamu au watakapopokea sisi, ndipo utauza CD vizuri, ndipo utaandaa event, mwitiko utakuwa mzuri, na ndipo utafanya chochote kile, hata kama YouTube watu wata subscribe, wataangalia wengi, wata views. Manake upokeaji ndio changamoto ya kila mwimbaji wa kasida, tofauti na wenzetu katika huu muziki wa kidunia umeitikwa vizuri kuliko sisi watu wa kasida. Bado changamoto ipo katika upokeaji.
Asante sana. Na kingine, sisi Sheikh Adam Malaika ama Al-Ustadh Adam Malaika tupo ndani ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, nadhani ndio tunaukata hivyo nusu kwa nusu au tumeshaukata kwa namna moja au nyingine. Ukiwa wewe kama ustadh ama sheikh, lakini pia ni msanii wa uimbaji wa kasida, unawaelekeza nini Waislamu Tanzania nzima hususan na jamii inayotuzunguka kuhusiana na kuendea maadili mema katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Muhimu, napenda kusema tu siku zote na nawahusia watu katika mambo ya kheri, na si mwezi huu tu. Huu ni mwezi wa kuchuma, lakini pia kusudio kubwa kabisa la Mwenyezi Mungu kwa mwezi huu ni kusafisha nyoyo na kumbadilisha mtu kutoka sehemu moja kupeleka sehemu nyingine.
Mara moja tu kwa mwaka mzima. Kwa hiyo isiwe mtu anakuwa mwema katika mwezi wa Ramadhani na mwezi wa Ramadhani ukishaisha anakuwa maanake hajanufaika huyo na Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani awe mwema sana, achume mambo ya kheri, afanye mambo mazuri, lakini ukiisha mwezi, iwe mwezi wa Ramadhani iwe sabuni ya roho yake na moyo wake na matendo yake. Kwa hiyo tudumu na ibada, tudumu na kheri katika mwezi huu, lakini ukiisha isiwe sababu ya kurudi katika shari, na maanake unakuwa hujanufaika na mwezi, unakuwa kama umecheza tu, umecheza katika yani kama umeigiza igiza. Kwa hiyo tudumu katika kheri na mwezi huu na tuendelee na miezi mingine, maanake Mwenyezi Mungu yupo siku zote za maisha yetu.
Bwana Adam Malaika, nadhania kuna Madina Event, vipi, ipo katika harakati gani ile zoezi letu la Madina Event?
Madina Event ipo na kwa sasa imesimama kidogo kutokana na harakati za kujiandaa, maanake ukitaka kufanya jambo bora zaidi ujiandae kwa muda mrefu, maana toka turudi Tanga sidhani kama umepita muda mrefu sana. Kwa hiyo tunajiandaa, lakini inshallah kabla haujapinduka mwaka tutaiona Madina Event katika ubora na quality kuliko tulipoishia inshallah.
Asante sana. Lakini pia tumesikia ama tumeona ama tumezoea kwamba hauko wewe peke yako, kuna Malaika Crew. Vipi kuhusiana na hili crew ya Malaika, nayo ipo katika mustakabali gani mpaka hivi tunazungumza na wewe hapa
Malaika Classic Tanzania ipo na itaendelea kuwepo inshallah, na ipo na mikakati, na sasa hivi tunakuja na kitu kinaitwa Malaika Classic Album Collection. Malaika Classic Album Collection ndio kitu ambacho tunaandaa kwa sasa, kwa sababu vijana washaingia studio na wengine washaanza kushuti video kama tulivyozungumza mwanzo.
sasa? Ndio.
Alafu hizi video zinatoka album moja ya Malaika Classic, maana itakuwa ndo albamu ya kwanza kwa Malaika Classic. Alafu tutaifanyia uzinduzi nje ya Madina Event. Tutafanya uzinduzi, ni event lakini ni uzinduzi wa album, na baadaye zitauzwa CD na kwa waheshimiwa na watu mmoja mmoja, na show hiyo inshallah tukishakamilisha tu tutaitangaza, itafanyika. Kwa hiyo Malaika Classic sasa tunakuja na Malaika Classic Album Collection, ndio mpango wa sasa, huku tukijiandaa na Madina Event taratibu taratibu. Baada ya hili inshallah Madina Event.
Asante sana, tunashukuru sana, asante kwa maelezo yako mema na mazuri. Lakini Watanzania bado Sheikh Adam wanahitaji kukusikia kwa namna moja au nyingine. Ebu kama fanani, kama bingwa, ebu wakumbushe wanaokuangalia sasa hivi angalau kazi yako moja mbili tatu, ili wapate kukuendea vizuri.
Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karam. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karam. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karam.
Naam, ndugu zangu watazamaji wa DDAY Television, tulikuwa naye ndugu yetu kipenzi, msanii wetu maarufu hapa Tanzania na Dar es Salaam kwa ujumla, na si mwingine ni Bwana Adam Malaika, akifanya mazungumzo na sisi mawili matatu, ili nyinyi wa Tanzania mupate kumsikia na kuthibitisha yale maneno yake ambayo anasema kwamba yeye haipo kimya, bali ni changamoto tu za mifumo ya namna moja au nyingine ndio inamfanya aonekane yupo kimya, lakini hayupo kimya. Muda si mrefu na punde atakuja na kazi nzuri ambayo nyote wa Tanzania mtaipenda na kuifurahia. Ni mimi mtangazaji wako kutoka DDAY Television Tanzania, kwa majina naitwa Ramadhani Hussein Mangara. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment. Asanteni, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.